Msikiti pia lazima uwe na kamati ya usuluhishi. Migogoro ya ndoa imekuwa mikubwa, ndoa zinakufa kila siku mpaka kichefuchefu. Ukikaa kwenye hayo mahakama ya kadhi, kila anayekuja kwenye shauri lake la ndoa anataka aachwe au aache. 80% ya wanaokuja kwenye kesi ya ndoa wanataka kuachana. Taarifa isiyokuwa rasmi, tunayo mahakama yetu ya mwanzo hapo Temeke, kuna madai ya talaka sio chini ya 2000. Watu wanataka waachwe, mbali ya wale ambao nyumbani huko wameshatengana miaka mitatu miaka minne, kila mmoja na kivyake vyake. Majumba haya mnayoyaona, wako wanaotaka kujivua tokea waliposikia kwamba kuna kitu kujivua, basi imekuwa kama samaki, kila mmoja anataka ajivue, ajivue na ndoa. Haya, unajivua na ndoa, unakwenda wapi? Na wewe binti mzuri bado mdogo, unakula unashiba, mchana unatangaza mimi niko single, lakini ikifika usiku wewe dabo. Sasa hivi mashehe, hakuna kitu kingine cha kusema zaidi ya kusemea akhlaq, tabia njema. Hakuna cha kusema zaidi ya elimu, tehama. Ndio zama za tehama hizi. Kwa kukosa tehama, tunashindwa kupata maendeleo katika mambo mbalimbali ndani ya jamii yetu. Kwa mfano, watu msikitini wanashindwa kucontrol, kudhibiti umoja wao msikitini, kwa sababu tu wanasema nani mwasibu wenyewe ndio huyu, nani imamu wenyewe ndio huyu. Ukifika kwenye masala ya maendeleo anakuambia mimi sitoi hela yangu. Ukizingiza hapo umeingiza kwenye zolelanga. Kuna yale mashimo yanaitwa zolelanga, ukitia kitu huko kinakwenda wala hakirudi tena mpaka kiama kisimame. Tehama imekuja kuondoa hofu hiyo. Watu wa IT wanao uwezo wa kutengeneza utaratibu wa kifedha msikitini, kila mmoja akaiona inapoingia na inapotoka, kwa teknoloji iliyoko sasa hivi duniani. Nyinyi mnashindwa kufanya maendeleo kwa sababu fulani atakula. Atakulaje wakati system ipo? System ya fedha ipo, atakulaje mtu? Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ba'd. Awali ya yote ni washukuru watu wa Vijibweni, watu wa Vijibweni ni washukuru sana kwa kunialika, kunishirikisha katika mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nawashukuru sana. Namshukuru kwanza Sheikh Juma ambaye ameanza na kuelezea makarimul akhlaq, Kusema kweli, zama tulizokuwa nazo za sasa hivi, tabia njema ndio darsa, tabia njema ndio mawaidha, tabia njema ndiyo somo. Yaani tupambane ili tuweze kuirudisha jamii katika tabia zilizo njema. Pia Sheikh Sufiani naye akapita humo humo, kama ndio burudoza likaburudoza. Haya, kaja Sheikh Yahya ndio akaja kusagasaga kabisa. Kusema kweli, kwa mahala tulipofika sasa hivi ni lazima tuzungumzie makarimul akhlaq kwa kila tutakapopata nafasi katika maisha yetu. Kila tukipata nafasi tuzungumzie tabia njema, kwa sababu tabia njema kwa sasa hatunazo. Kwa kweli tunatakiwa tupambane kweli kweli mpaka tuhakikishe tabia njema zinabaki katika jamii yetu, zinabaki mabakina, muda wa kuwa tupo, basi tupambane kabisa, tupambane kweli kweli. Na niwashukuru mashehe hawa wanatukumbusha kuhusu tabia njema mbele yetu tukiwa na walimu wa madrasa. Jamani, walimu wa madrasa, mnaona wenyewe, sio kama msubiri mwambiwe, mnaona. Sasa sijui mnasubiri nini? Somo hili la tabia njema, somo la akhlaq. Kama unajiona umepungua katika somo hilo, tenga muda, watafute wenzako wakupitishe, urudi uwafundishe vijana wako somo la akhlaq. Na akhlaq ndiyo dini. Ad-dinu khuluqun, dini ni tabia njema. Tufundishe akhlaq, na si jambo la kushangaza kwenda kujifunza kwa mwenzako kwa ajili ya kuja kufundisha kwako. Naona katika upande wa mavazi, kijana anaweza kuja madrasa kavaa ushungi, kavaa dera refu, lakini akirudi nyumbani anavaa anavyojua yeye. Mbali na kuwaangalia watoto madarasani, lakini tuzifuatilie tabia zao wakiwa majumbani mwao, pia wakiwa mitaani.
Nani mwenye tabia chafu mbaya, tumrekebishe, tumnyoshe. Watoto wa kiume, mtoto wa madrasa anaweka rasta, mtoto wa madrasa ananyoa panki. Hiyo panki ina majina mengi, kiduku, sijui kidukuzi, eh? Ah, mashaallah. Kumbe Sheikh Yahya anajua moja katika maduku. Sheikh Yahya ananikumbusha, ananiambia kingine inaitwa kisahani, kibakuli, mkate. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nifurahi sana mashekhe wote, mmepita, mmeanza katika tabia njema. Ndiyo kitu ambacho kimepotea sasa hivi, lazima tukisemee. Allah Allah, walimu, somo la akhlaq, ambaye anajiona mchache sasa hivi dunia imefunguka, kuna mwalimu Google, kina Sheikh Yahya wapo hawa, tuwafuate. Tena ukimwambia mimi kilichonileta ni ile mada uliyotoa siku ile ya tabia njema, basi hebu nielekeze nifanye fanyeje. Sheikh Yahya atakupokea kwa mikono miwili, atakufundisha ili ukafundishe watu wako akhlaq, usimamie, kwa sababu tukiipoteza zaidi akhlaq tumepoteza dini yenyewe. Msifikiri kwamba kuna dini pale ambapo hakuna akhlaq. Msifikiri kwamba kuna familia pale ambapo hakuna akhlaq. Usifikiri kuna mtu ambaye hana akhlaq, huyo si mtu. Bahati nzuri mashekhe somo hili wamelieleza hapa mbele ya msikiti. Misikiti lazima isimame kulea waumini. Misikiti lazima isimame kulea watoto wa waumini. Ndio kazi ya msikiti, ndio kazi aliyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msikiti ni kituo sharifu, kituo kikubwa, kituo kizuri, kituo yani hakuna sehemu ya watu kuweza kupata maarifa ya dini yao na dunia yao zaidi ya msikiti. Kwa hiyo misikiti lazima ipange programu. Msikiti mzuri kama huu unameremeta, sasa ndani yake kuwe hakuna mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mataa yote haya yana maana gani basi? Msikiti huu umekaa barabarani, unapendeza, mtu akipita unavuta, aje aitwe na maneno ya Mwenyezi Mungu, aitwe na program za msikiti. Msikiti lazima uwe na program, barnamaj ambayo ndani yake kutakuwa na somo la akhlaq. Sasa hivi kuna maisha ya kimfumo, sasa hivi kuna maisha ya kidigitali. Watoto wetu lazima tuwasomeshe digital. Sheikh Yahya, sisi ndio tunaishia, lakini hawa ndio wanaanza. Vijana lazima wasome kompyuta vizuri vizuri, wasome kompyuta. Misikiti lazima isimamie programu ya kompyuta. Misikiti lazima isimamie programu ya tehama, ili tutoe watu wanaoendana na zama.
Likulli asrin khasaisuhu wa mumayizatuhu. Kullu asri, kila zama zina mambo yake, na moja katika mambo ya zama hizi ni zama za kidigitali, digital, sayansi. Sisi watu wa msikitini tukiikataa sayansi tumekataa kuishi. Kuwe na programu msikitini, fundishwa tehama, tufundishe lugha za kigeni, Kiarabu, Kiingereza, Kichina. Generation hii vijana hawa lazima tuwaandae kwa ajili ya kupata ajira huko wanakokwenda. Jamani, hatuishii tu kusali na kufunga. Watoto hawa wanataka kula na kunywa, wanataka kusomesha na wao, wanataka kuishi na wao. Leo angalia, serikali imekubali masomo ya dini mashuleni yasimamiwe na walimu wa dini wenyewe, lakini pia serikali imekubali kuwalipa walimu hao watakaosomesha mashuleni. Lakini mwalimu huyu lazima awe na sifa ya ualimu, sio mwalimu mimi najua balagha, wengine wanaita balagha, najua mantiki, wengine wanaita mantiki, najua sarfa, wengine wanaita sarafa. Fani zote ninazo, lakini sina fani ya ualimu. Siwezi kuwa mwajiriwa serikalini kwa ajili ya kufundisha vijana mashuleni. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo walimu watakaojifundisha ualimu, kuna ajira mbele ya uso wetu, na walimu wenyewe ndio hawa. Lazima wafike mahala wafundishwe ualimu shuleni. Lugha mama ni Kiingereza. Unataka ndio hivyo, hutaki shauri yako. Lugha mama shuleni ni Kiingereza. Wewe unakwenda kama hujui Kiingereza, hata kama ni mwalimu wa somo la dini, ualimu wako utakuwa shida kubwa sana. Kwa hiyo kuna masala ya QT. Walimu wenyewe mnaweza mkajiunga QT. Nyinyi walimu wa madrasa mnaweza kujiunga QT. Ni mfumo uliowekwa na serikali kuwasaidia wale ambao hawakupata elimu rasmi au kwa sababu moja au nyingine walipatwa na mushkeli katikati wakati ya safari ya kwenda kusoma, wakaweka QT. Kwa nini tunakaa nyuma? Tujiunge na mfumo wa QT. Tutafika mahala tutachukua walimu na sisi tutajiunga na wao. Ajira hiyo, mkikaa nyuma nyuma watakuja kuajiriwa watu wengine na nyinyi mnatazama hivi, na ni jambo linalowezekana kabisa. Ndani ya miaka miwili mitatu wewe ni mwalimu mzuri, kwa sababu kwanza tayari umeshapata masomo ya dini vizuri, unayajua tayari. Kule unakwenda kufundishwa mifumo ya ufundishaji, Ndicho unachokifuata kule, lakini wewe ni mwalimu tayari. Kwa hiyo misikiti lazima, bahati nzuri maeneo kama haya tunao kama kina Sheikh Abubakari, hawa hawatumiki hata kama wamebanwa sana na majukumu mengine, lakini wako mamia mfano wa Sheikh Abubakari. Hata kama yeye amebanwa, mnajua kazi yake, lakini wako mfano wake. Na inawezekana kama hana nafasi ya yeye kuhudhuria, lakini akatoa hata maelekezo, fanyeni hivi, dunia iko hivi sasa hivi. Kwa hiyo uongozi wa msikiti, kamati ya msikiti lazima ifikirie programu za kuwafundisha watoto wa waumini wao, na pia waumini wenyewe pia wanahitaji darasa za kufundishwa, wafundishwe. Msikiti pia lazima uwe na kamati ya usuluhishi. Migogoro ya ndoa imekuwa mikubwa, ndoa zinakufa kila siku mpaka kichefuchefu. Ukikaa kwenye hayo mahakama ya kadhi, kila anayekuja kwenye shauri lake la ndoa anataka aachwe au aache. 80% ya wanaokuja kwenye kesi ya ndoa wanataka kuachana. Taarifa isiyokuwa rasmi, tunayo mahakama yetu ya mwanzo hapo Temeke, kuna madai ya talaka sio chini ya 2000. Watu wanataka waachwe, mbali ya wale ambao nyumbani huko wameshatengana miaka 3 miaka 4, kila mmoja na kivyake vyake. Majumba haya mnayoyaona, wako wanaotaka kujivua tokea waliposikia kwamba kuna kitu kujivua, basi imekuwa kama samaki, kila mmoja anataka ajivue, ajivue na ndoa. Haya, unajivua na ndoa, unakwenda wapi? Na wewe binti mzuri bado mdogo, unakula unashiba, mchana unatangaza mimi niko single, lakini ikifika usiku wewe dabo. Hapo kuna tabia, kuna akhlaqi hapo. Mchana unatangaza single, tangaza na usiku. Uishi maisha ya Mtume alivyoelekeza kwa wale ambao hawana wake na wala hawana waume. Ufunge kila siku, funga saumu, fanya ibada sana. Nani anaweza maisha hayo? Kama hutaki mume au hutaki mke, basi unatakiwa alaika bisawm, shikamana na saumu, utaishi, utaweza. Kwa hiyo kukiweko na kamati za usuluhishi misikitini kutapunguza hili joto, kwa sababu watu watakuwa wanaambiwa ukweli. Muumini anayesali msikiti huu hawezi kumwongopea imamu kwamba yeye ni mtu mwema, kumbe ni muhuni, kwa sababu anamjua, anaishi mtaa wa pili hapo. Mke wake akija msikitini kushtaki tabia za mume wake, imamu atasadikisha kama ni kweli, kama ni uongo atasema ni uongo, kwa sababu anamjua au anaijua hiyo familia, kwa sababu ni waumini wake. Kwa hiyo kamati ya msikiti ina jukumu la kuunda kamati ya usuluhishi msikitini kwa Ajili ya kulinda akhlaki za waumini wenu. Mnapopuuza kuweka kamati ya usuluhishi msikitini, mnachochea migogoro, migogoro ambayo inahama inakwenda kwa kadhi wa wilaya, inakwenda kwa kadhi wa mkoa na kuendelea, wakati ilikuwa haina haja ya kufika huko. Nyinyi hapa hapa msikitini watu wenu mngeweza mkawadhibiti. Mnapounda kamati na mnaitangaza rasmi kwa waumini, ili watu wanapokuwa na shida waje majumbani. Watu wanatokota na tabia zao, tabia chafu mbaya zinatokota katika majumba, lakini watu wakijua kwamba tabia zangu hizi chafu zitapelekwa msikitini, watapunguza watu tabia zao. Kwani tabia ni kilema? Si watu wanajifanya tu. Kwa hiyo mimi naungana na mashekhe waliozungumzia habari za akhlaq, tabia njema, lakini lazima tuweke misingi sasa. Tunafikaje kwenye tabia njema? Tunaibadilishaje jamii kutoka katika tabia chafu mbovu kwenda kwenye tabia njema? Lazima walimu wa madrasa wasimame imara kufundisha tabia njema ni nini. Kwanza liwe ni somo, taarifu ya tabia njema nini, lazima mwanafunzi ajue na ahifadhishwe na asimamiwe na aangaliwe, afuatiliwe. Somo analipractice au analiishia somo liko darasani. Wazazi nyumbani, wazazi wa kike, wazazi wa watoto wa kike, wazazi wanawake, mmeacha wajibu wenu wa kusimamia watoto wenu wa kike. Mtoto anatoka nyumbani amevaa, yuko utupu, unamwacha atoke nje. Wewe ndio ulikuwa unatakiwa kwanza upambane na mtoto wako akitoka nje akiwa ametoka vizuri, akiwa na mavazi mazuri ambayo yana heshima, mavazi yanayofahamika, wala hakuna haja ya taarifu ya mazazi ya heshima, kila mmoja anayajua. Kwa hiyo wazazi wa kike, hakikisheni watoto wenu hawatoki nyumbani wakiwa na mavazi machafu ya hovyo. Na wewe mzazi unakwenda kumnunulia mtoto wako nguo za ajabu ajabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum ra'i, pale alipokuwa anataka kujenga familia. Familia ni kitu muhimu sana katika mtaa, familia ni kitu muhimu sana katika kata, familia ni kitu muhimu sana katika wilaya, hivyo hivyo hadi taifa. Kuharibika kwa familia yako ndio kuharibika kwa taifa. Kama vile ambavyo tunatakiwa tarehe 27 twende tukapige kura kuwachagua viongozi wa serikali ya mtaa. Maana yake ukipuuza katika mtaa wako, atakuwa kiongozi asiyefaa, atateuliwa na watu wengine usiokuwa wewe. Kura yako ingelinusuru mtaa huo kumpata kiongozi mzuri, kiongozi mwenye maadili, kiongozi mwenye akhlaq, kiongozi mwenye tabia njema. Ukiacha kwenda kupiga kura, hakikisha kwamba kura yako imechangia kuweka kiongozi mwovu katika mtaa wako. Na mtaa ukiwa mbovu, kata itakuwa mbovu, wilaya itakuwa mbovu, mkoa utakuwa mbovu, hivyo hivyo mpaka taifa litakuwa bovu kwa kura yako wewe moja. Twendeni tukateue, tukawateue watu wenye akhlaki njema, na kwa kuwa mtaani tunafahamiana, tunamjua kwamba huyu ni mtu wa rushwa, huyu mtu mwema, huyu anawakimbilia watu, Huyu anajifanya tu kwa sababu sasa hivi ndo anataka kura. Wenye tabia zao wanajulikana katika mtaa. Huyu tukimtuma anatumika. Huyu mjeuri sasa hivi anajifanya yeye mtu mwema, lakini muongo, amevaa ngozi ya sungura, lakini huyu ni chui. Tunafahamiana mitaani. Sasa tusitake serikali inayowasimamia watu mambo yao, wakati sisi wenyewe tunachangia kuanzia mitaani kuwaweka watu wabovu, watu wasiofaa. Na hivyo hivyo familia, baba mama ndani ya nyumba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelekeza kwa kusema kullukum ra'in, kila mmoja ni mchunga. Baba ni mchunga, baba ni mchunga katika nyumba yake, anatakiwa aisimamie baba nyumba yake. Wa hakadha almar'a ra'iyatun fi baiti zawjiha, naye pia mwanamke ni mchunga, anawajibika, ana mambo ya wajibu na ana hukuku katika nyumba yake. Kila mmoja anatakiwa asimame imara ili atengeneze familia iliyokuwa bora, familia iliyokuwa nzuri. Kwa kuwa tunapuuza, mama anapuuza, baba anapuuza, ndio maana wakizaliwa watoto wanashindwa kuhimili mikiki ya ndoa. Watoto hawalelewi katika malezi kama mwanamke kuwa mke na kama mtoto wa kiume kuja kuwa mume. Ningelisema sana, muda umekwenda, ya kusema yako mengi. Mada hii moja hii inatakiwa isemewe sana, kwa sababu ndiyo ya kusema katika zama hizi tulizokuwa nazo. Sasa hivi mashehe, hakuna kitu kingine cha kusema zaidi ya kusemea akhlaq, tabia njema. Hakuna cha kusema zaidi ya elimu, tehama. Ndio zama za tehama hizi. Kwa kukosa tehama, tunashindwa kupata maendeleo katika mambo mbalimbali ndani ya jamii yetu. Kwa mfano, watu msikitini wanashindwa kucontrol, kudhibiti umoja wao msikitini, kwa sababu tu wanasema nani mwasibu wenyewe ndio huyu, nani imamu wenyewe ndio huyu. Ukifika kwenye masala ya maendeleo anakuambia mimi sitoi hela yangu. Ukizingiza hapo umeingiza kwenye zolelanga. Kuna yale mashimo yanaitwa zolelanga, ukitia kitu huko kinakwenda wala hakirudi tena mpaka kiama kisimame. Tehama imekuja kuondoa hofu hiyo. Watu wa IT wanao uwezo wa kutengeneza utaratibu wa kifedha msikitini, kila mmoja akaiona inapoingia na inapotoka, kwa teknoloji iliyoko sasa hivi duniani. Nyinyi mnashindwa kufanya maendeleo kwa sababu fulani atakula. Atakulaje wakati system ipo? System ya fedha ipo, atakulaje mtu? Kwa tunaacha kufanya maendeleo, na tunapoacha kufanya maendeleo, misikiti inapokuwa haionekani katika uwanja wa maendeleo, hiki kizazi kinakuja kukua kikiwa na akili ya kwamba msikitini hakuna kitu. Sheikh Yahya Mkali, nikuombe radhi sana, muda umekwenda, inatosha. Inatosha. Ilikuwa na mengi ya kusema, lakini nawashauri mashehe zangu, kama mlivyoanza moto huu hapa, mmeuwasha moto wote watatu mkipambana na akhlaq. Sisi leo tulikuwa live Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, tulikuwa live kwenye Azam TV tukielezea mmomonyoko wa maadili, tukielezea uchumi, tukielezea Mambo mbalimbali ikiwemo kukithiri kwa kuvunjika vunjika ndoa. Tuliiweka mada pale ikawa inachangiwa zaidi ya watu 350 wakawa wanaichangia ile mada. Kila mmoja aliona uzito wa mada hii katika wakati huo. Kwa hiyo shime alaikum, tuirudishe jamii sio kwa mawaidha, kwa kuweka miundombinu. Mawaidha kazi yake ni kuhamasisha na kuamsha, lakini yule aliyehamasishwa anatakiwa sasa atengeneze takhtiti, atengeneze miundombinu ya kufikia lengo. Kwa hiyo jamii yetu haiwezi kuwa katika tabia njema bila ya vituo vinavyohusika vikatengeneza miundombinu ya kutufikisha huko tunakokwenda. Kama hakuna barabara tusingelifika hapa leo. Wote tumefika kwa sababu ya barabara, ndio miundombinu ya kutufikisha hapa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe Ayubu, huyu Shekhe Ayubu yuko hapa, mshikeni sana. Yuko karibu na Mufti, yuko karibu karibu sana, ana watu wengi anawafahamu, mambo mengi anayajua huyu. Nawashukuru mmemshika, basi shikamaneni naye vizuri, mambo yenu yatakuwa mazuri inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.